Okay, na kitu gani ambacho unakikumbuka wakati ukiwa shule ya msingi ambacho huwezi kukisahau kabisa maisha yako ya shule ya msingi? Japo ushasema kwamba nakukumbusha mbali, lakini kipi ambacho unakikumbuka zaidi?
Huwa ninakumbuka huwa ninakumbuka kipindi kile sisi tunaenda tumebeba majivu, umebeba nyasi, tulikuwa tunapeleka, tumebeba fito, mzigo wa fito tunapeleka kwa walimu shule ya msingi.
Mm, mm, mm,
Nakumbukaga kipindi hicho kijijini kwetu tulikuwa tunakwenda kulima kwenye mashamba ya walimu. Kuna kipindi pia walimu wanalipwa hela, alafu sisi tunakwenda kulima kwenye mashamba ya hawa matajiri wa kijijini wanaomiliki ng'ombe na nini, tunakunywa uji.
mm. Okay. Ndio.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni faida yetu sisi.
Mm. Okay.
Mnaenda na vikombe vya uji, mnaenda labda mmeambiwa kwenda kuvuna pamba hiyo siku, mnaenda mmejiandaa.
Mm.
Sasa hizo moment huwa nazikumbuka sana, lakini moja kati ya story huwa sijawahi kuisahau.
Unazikumbuka. Aha.
Mimi nimekulia kijijini, nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini.
Mm. Okay.
Basi kipindi kile mimi ninasoma, dadangu Victoria kuna kipindi alikuwa anaumwa mguu, baba akamchukua akampeleka Bugando.
Mm. Mhm.
Mimi akitoka kuzaliwa Victoria anafuata mimi.
Okay.
Alipompeleka Bugando, alivyorudi akawa anasimulia Mwanza, si kuna maorofa, si kuna nini, kuna nini, hicho kitu kinaniuma, natamani kuona, sijui lami, sijui orofa.
Mm. Okay.
Ananiambia tulipanda nini ile feri, nikapita kwenye maji, sijai kuona hata ziwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Alikuwa anatamani. Sasa baba alikuwa anaenda sana Mwanza kwenda kununua, alikuwa anamiliki zahanati hizi za private.
Okay. Ndio.
Alikuwa anaenda kununua madawa Mwanza. Sasa nikawa namwambia sana, yani kila nikipiga naye story namwambia natamani kwenda Mwanza, natamani kwenda Mwanza. Mimi nilikuwa ni mtu fulani hivi napenda kumuuliza sana maswali baba yangu.
Mm.
Sasa kuna siku moja akaniambia, basi kama utakuwa wa kwanza kwenye mitihani mimi nitakupeleka Mwanza.
Okay. Ahadi baina yako wewe na mzee.
Sasa hii ilinifanya nipambane kinoma kuhakikisha ninaipata hiyo opportunity ya kupelekwa Mwanza, nikaone nani feri, nione ziwa, nione maorofa.
Mm. Mm.
Basi nilipambana vya kutosha na nikawa mtu wa pili, na bado alinipeleka, aliniambia tu umefanya vizuri basi nitakupeleka.
Okay. See? Okay. Mm. Okay.
Akanipeleka kweli.
Ndio kitu ambacho huwezi kusahau kabisa.
Yes, siwezi kusahau.
Tukirejea nyuma hapo, umesema ulikuwa unakwenda na majivu shuleni.
Ndio.
Majivu ulikuwa mnafanyia kitu gani? Majivu eh?
Majivu yalikuwa ni ya kumwagilia kwenye vyoo ili visiwe na harufu, viwe safi.
Mm.
Kwa hiyo majivu ilikuwa ni lazima kwenda nayo shuleni.
Okay. Kila siku.
Ilikuwa ni inaweza siwe kila siku, lakini unaweza kuambia labda Jumatano au Ijumaa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa wiki mnaweza mkapeleka majivu mara 2 au mara 3.
Okay. Okay.
Sasa hivi vitu nilivyovitaja
Eh.
usivyoenda navyo shuleni
Adhabu yake ilikuwa ipi?
adhabu yake utaelewa tu. Fimbo za kutosha kama unavyoelewa, tunajua tena kijijini.
Eh. Okay. Eh.
Sema maisha ya shule ya msingi kijijini bwana, na yenyewe yana ladha yake. Wakati mwingine pia si unajua kuna namba, unahesabu namba.
Okay. Yes. Ndio.
Sasa ukichelewa utang'ang'ana kujificha kwenye vichaka, kwenye miembe, utapanda kwenye miembe, utafanyeje?
Mm.
Unasubiria tu pate gap at least uingie darasani.
Darasani.
Kwa hiyo hizo ndo moment wanakumbuka kumbuka sana nikiwa shule ya msingi.
Okay, na kipindi hicho Japhet alikuwa ni mtu wa aina gani? Ukisema unamuelezea Japhet shule ya msingi, alikuwa na tabia za aina gani?
Mimi nilikuwa napenda kiukweli kipindi hicho mimi basi nilikuwa napenda tu nilikuwa napenda michezo sana.
Okay. Mchezo gani ulikuwa unapenda?
Nilikuwa napenda mpira.
Mpira wa miguu.
Ya mpira wa miguu ndio nilikuwa napenda.
Mm.
Sa pia enzi hizo kilikuwa ni kipindi ambapo pia kulikuwa kuna hizi sinema, hizi video zinakuja kijijini na tunaingilia shilingi 50 hadi 100.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Mimi ni mtu wa zamani kidogo by the way.
Mm. Mm.
Mimi na miaka 41 sasa.
41.
Kwa hiyo nikizungumzia hivyo ninamaanisha ya TV zilikuwa zikija huko wakituletea video, nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia.
Okay. Okay.
Lakini bahati nzuri baba yetu alikuwa anaturuhusu kwa sababu ni kitu kinakuja mara moja moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa ruhusa yake.
Okay.
Ole utoroke nyumbani ukaangalia hizo TV au disco vumbi bila ruhusa ya mzee, utaisoma namba.
Ni kichapo. Hapo kwenye football ulikuwa unazima namba ngapi? Unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Namba 7. Kwa nini ilikuwa namba 7?
Kuna mchezaji ambaye ulikuwa unamtizama anacheza namba hiyo kipindi hicho?
Hapana, enzi hizo hata sielewi kiundani zaidi kwamba kuna tulikuwa tunapenda tukufuatilia labda hizi Jojo, kama mnakumbuka kuna Jojo fulani zilikuwa zinakuja, akina Nwankwo Kanu, si akina nani hao, akina Ronaldo, tunawafuatilia kwenye zile nini, kwenye zile Jojo.
Yes. Na picha za wachezaji. Mm. Mm. Okay. Ilikuwaje ukufuatilia tena football au kuishi football?
Baadaye sasa baadaye mimi nilianza kuwa ninapiga magitaa nikiwa darasa la tatu.
Okay.
Nikawa mpiga magitaa wa kutegemewa kwenye kanisa hilo la Nyaseke SDA Church.
Mm.
Of course nimekwambia tulikuwa tukimove kwenda Msasa.
Mm, ndio.
Ikafikia kipindi mzee wangu akamove kwa mwaka mzima kwenda kukaa kule.
Okay.
Uweze amini wale viongozi wa kwaya wa kile kijiji walisafiri kwa baskeli kutokea Sengerema mpaka Katoro kule. Hicho kijiji cha Msasa kuja kunichukua.
Ah.
Wakaongea na mama, wakanichukua wakanirudisha.
Ukapiga gita.
Ehe, kwa hiyo sasa ikafikia kipindi sasa mimi nilikuwa ninasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya kupiga gitaa kwenye kwaya ya kanisa.
Mm.
Enzi hizo nilikuwa napiga gitaa la bass.
Okay.
Ndio.
Okay. Na hapo ulikuwa umri wako ulikuwa miaka mingapi kama unakumbuka?
Sasa hata sikumbuki.
Ila ulikuwa mdogo zaidi.
Ya, nilikuwa mdogo.
Okay.
Nilikuwa mdogo kiasi kwamba naweza nikaenda sehemu wakanibeba wakaniweka kwenye meza ili kusudi wachungaji, ili kusudi watu wanione vizuri, maana nilikuwa mdogo.
Mm. Okay. Okay.
Hata naweza nikapiga gitaa tukamaliza kuimba wimbo. Si unajua kwenye mkusanyiko wowote watoto huwa wanakaa mbele.
Mm.
Basi mimi kuna kipindi naweza nikamaliza kupiga gitaa nikaenda kujichanganya na watoto wenzangu, kama wanacheza pale chini, mimi ninaendelea na michezo.
Mm.
Tukija kuitwa tena kuimba, watanichukua, wanikung'ute, wanisafishe safishe vumbi tena, ndo niende nikajipange nianze kuimba nao.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto.
Okay.
Kuna kipindi labda kuna hii mialiko mnaimba usiku, ya unakuta kwamba labda tumemaliza kuimba sasa mchungaji ashaanza kuhubiri au mwinjilisti anahubiri, mimi ninaenda kwa watoto.
Mm, ndio. Mm.
Walikuwa mostly walikuwa wanapenda kuweka haya maturubai haya, wanaweka pale mbele ili kusudi watoto wakae, afu watu wengine wanawekewa, watu wazima wanawekewa viti.
Mm. Mm.
Kwa mimi nitaenda kujichanganya kwa wale watoto. Sasa kuna kipindi naweza nikasinzia.
Okay.
Sasa wataitwa kuimba, Nyaseke SDA kwaya, karibuni kwa wimbo. Watanitafuta mimi hawanioni, kumbe nimelala kwa watoto wenzangu pale. Kwa hiyo watakuja kunitafuta, wakinipata waniamshe usingizini, waniwekee gitaa hivyo mpaka yani naweza nikashika network katikati ya wimbo.
Mm.
Kumbe tunaimba.
Usingizi. Na nani ambaye alikufundisha kupiga gitaa?
Usingizi ndio. Gitaa, baba yetu alikuwa ni mwalimu wa magitaa, alikuwa ni mwalimu wa kwaya mzuri, na huenda ingelikuwa tuseme kama ingelikuwa ni karne ya leo hii au kizazi cha leo hii, tungesema huenda baba yetu angelikuwa ni mtu maarufu sana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu kwenye miaka ya 70 kuelekea 80 hapo, baba yetu aliwahi kuichukua kwaya aliyokuwa anaisimamia kutoka kijijini, kijiji cha Kagunga Sengerema, akaipeleka Kenya kwenda kurekodi.
Mm, ndio. Ndio. Okay.
Wakarudi wakafanya nyimbo kadhaa ambazo zilitrendi. Imagine mzee aliwahi kutrendisha nyimbo enzi ambazo hatuna hizi teknolojia za kisasa, hakuna haya mambo ya digital platforms.
Mm. Okay. Mm.
Kilikuwa ni kipindi ambapo utasikia nyimbo labda Radio Tanzania, utasikia nyimbo BBC, ndo zilikuwa zinachezwa.
Mm. Yeah.
Kuna nyimbo ya Kisukuma moja inaitwa Bange Balasangwa Balelia, Bange Balasangwa Balelia, Bange Balasangwa Balengwa, Bange Balasangwa Balisha, Bange Balasangwa Balitulo. Ile nyimbo imeandikwa na Mzee Zablon kwa watu wa miaka ya nyuma.
Mm. Okay.
Nikiwa ninaimba hivi, ninachokizungumzia wanakijua.
Eh. Wanakijua.